Yeah, Mwana HAS-BILLION straight nina exclusive interview na DMK, moja kati ya maorganizer wakubwa, lakini ana jina ambalo analitumiaga, nadhani tutalifahamu. My brother DMK.
Yes.
Mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Shughuli, mikakati na Dar es Salaam pia zinaendeleaje?
Fresh kabisa kama unavyoona. Tupo hapa. Tunapata kinywaji kidogo. Yeah, we're having fun.
By the way, tumezoea sana mambo mengi tukiwa tunayaona Instagram kutokea nchini Marekani. Sasa hivi kwa Dar es Salaam tunapata time ya kuweza kupiga story kidogo. Vipi hali ya hewa ya Dar es Salaam unaionaje?
Joto ila sasa hivi kidogo naona kama limepungua, kuna kaubaridi fulani hivi. Yeah, so hali ya hewa nzuri sana sasa hivi.
Eh bwana, ningetamani kwanza ufahamu sasa hivi, najua Marekani ishakuwa kama nyumbani kwa upande wako. Maisha ya Marekani na maisha ya Dar es Salaam, wapi tuna invest sana?
Of course, mimi nime invest sana Marekani. Of course sasa hivi ndo nimeanza kuinvest hapa, nimerudi nyumbani kama unavyoona juzi tumefungua duka la OG from USA liko hapo Morocco Kinondoni. Linauza pochi pamoja na viatu original kabisa kutoka Marekani. Pia tuna barber shop pale pale next to the shop. Yeah, kwa hiyo tunaenda kidogo kidogo.
Bwana, mambo yamekuwa ni mazuri sana kidogo. At least tumedukumbuka, maana vijana mkishajichimbia kule mnasahau brother.
Of course home is home, eh. Yeah, siwezi kusahau nyumbani, yeah.
DMK, sasa hivi una interview ya muda gani ukiwa unaishi nje ya Tanzania?
It's almost 19 years. Yes, it's been 19 years since nimeanza kuishi nje ya Tanzania.
Niseme hongera kwa sababu kama paka Kiswahili bado kimekaa, hujaamua kutuacha mazima.
Na Kiswahili huwezi kusahau ndugu yangu. Ukisikia mtu amekwambia amekaa nje ya Tanzania au nje ya popote pale, alafu akarudi hapa akakwambia amesahau Kiswahili na ameenda akiwa anakijua, huyo muongo.
Sema wapo, naona ongei kabisa siku hizi zile harara za Marekani nyingi.
Wanajifanyisha tu. Huwezi, you can't forget your language. Mimi I have a daughter. Mtoto wangu ni ana miaka 12. Yeah, ana miaka 12. Na of course anaongea lugha kama tatu. Sasa huwezi kuniambia kwamba sasa hivi nikimleta Tanzania akakaa hapa Tanzania hata kaa miaka 2, 3, 4, 5 anaweza akasahau Kiingereza. Sio kweli. Sio kweli.
Na huwa unapata time kidogo ya kuwapigisha pigisha Kiswahili.
Of course anaongea ongea Kiswahili kidogo. Yeah. Maisha yanaendelea, yeah.
Turudi kwenye kazi. DMK, tunafahamu umekuwa ni moja kati ya wapambanaji ambao unapeleka sana Watanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Hii career sasa hivi najua pia ni moja kati ya career ambazo umekaa nazo muda mrefu. Faida yake kwa upande wako imekaa vipi?
I'm making money. Yeah.
Punga unapatikana.
I'm making money at the same time pia na faida nyingine ambayo mimi naiona ni ile kwamba tunakuwa chachu au tunakuwa one of the people ambao tunasaidia kutangaza utamaduni wetu, hasa muziki wetu wa Kitanzania nje ya Tanzania. Kwangu mimi hiyo ndio faida kubwa kuliko hata pesa zinazopatikana. Yes.
Nakubali sana. Mwanazibio, nadhani pia umesikia moja kati ya exclusive ambayo ameniambia anajivunia bado Tanzania. E bwana, hongera sana.
Asante sana.
Ningetamani kufahamu kwenye ruti zako sasa, Tanzania US, Tanzania US, msanii gani wa kwanza alifungua njia ya wasanii wengine kuanza kupepea kwenye mabango? Na unaona sana mabango mengi kule, album zikiwa zinakuwa introduced, especially kama kuna EP, naona sana huwa una promote. Msanii gani ambaye alifungulia wa Tanzania wengine njia?
Msanii wa kwanza kabisa unamaanisha kupelekwa Marekani au msanii wa kwanza kwenye kitu? Maana hapo sijaelewa swali vizuri.
Yaani msanii wa kwanza ambaye ulifanikiwa kuweza kumtoa Tanzania na kumpeleka Marekani kikazi zaidi.
Okay, msanii wa kwanza kabisa alikuwaga ni Mr Nice. Na yes, ni Mr Nice. Na that time actually it wasn't me. That time it was my partner ambaye tunafanya naye kazi pamoja. One of brother mine anaitwa Ligate. Ndio alifanikisha ile kitu. And then after that we started working together. Tukampeleka Alikiba, tukaja tumepeleka wasanii kama kina Lina, Malaika, Diamond, Rayvanny, Harmonize, nani mwingine, Hamisa Mobetto, Shilole, Ommy Dimpoz, Yamoto Band, kina Mbosso, Slay, wote hao. Kwa hiyo we've been working with everybody. So unajua, yeah.
Kwa kifupi, sasa hivi wasanii wa Tanzania wako exposed na kazi za huko.
Of course, yes.
Lakini pia nimeshangaa kwamba Alikiba kumbe ni wa kitambo kwenye cheni yako hii.
Oh, of course Alikiba ni wa kitambo, Alikiba wa kitambo ni msanii wa pili actually, kama nilivyosema. Wa kwanza alikuwa yes, but Mr. Nice jana akaja Alikiba, yes. Yeah.
Kazi unayoifanya ya kwenda kufanya nao kazi kule, especially unafanya nao nadhani ni part time, huwa mikataba yake ina ugumu gani? Kwa sababu kuna wana HAS_BILLION ambao wanafanya mziki vizuri na wangetamani sana kuwa sehemu ya watu ambao maybe siku moja waonekane pia wakiwa wanafanya kazi na show nje ya mipaka Tanzania.
Yeah, sisi actually kitu ambacho tunakifanya huwa tunafanya promotion kwanza ya miziki ya Tanzania. Kila mwanamuziki anapotoa mziki huku Tanzania, huwa tunachukua zile nyimbo zao tunazipromote, tunazisambaza sehemu mbalimbali digitally pamoja na kutumia njia za kawaida tu hizi kama siku hizi tunatumia WhatsApp. Zamani tulikuwa tunatumia Gorilla Market kuweza kusambaza kazi za wasanii. Sasa tunapokuwa tunasambaza zile kazi, tunakiangalia kwamba baada ya kuzisambaza sambaza kuzifikisha mtaani na mahali zinapotakiwa kufika, je, ni demand gani imejitokeza kati ya zile ambazo tumezisambaza? Sasa inapotokea ile demand kwamba watu wamemkubali sana mtu fulani na wanataka kumuona, sasa ndio pale tunaingia tunamleta msanii ambaye watu wanataka kumuona. So the only kitu ambacho kinafanya msanii gani anakuja Marekani huwa ni demand yenyewe. Yeah, when the demand is there, of course. Hata kesho ikitokea msanii ambaye ametoka leo lakini katika demand yake iko Marekani, tunafanya naye kazi.
Impact ya D, especially wewe kwa kazi ambazo umekuwa ukizifanya, nadhani umepeleka wasanii wengi sana kule. Ningetamani kufahamu, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba mziki wa Tanzania hausikiki Marekani, yani like wameingia kwenye klabu kadhaa za Marekani hawajawahi kabisa kusikia. Of course wamekuwa wakisema hivyo kwenye mitandao yao ya kijamii. Wewe unawapeleka wengi, unaishi nchini Marekani, ma DJ, radio clubs, najua nyingi sana unazifahamu. Hii kauli imekaa vipi? Uhalisia wake ukoje?
Inategemea tu labda na mtu mwenyewe ametokea sehemu gani. Najua kweli back in the days, yes, it was difficult kuweza kusikia mziki wa Tanzania unapigwa kwenye clubs au redioni, but these days it's normal.
Okay, kumekuwa kuna maneno mengi sana especially ya baadhi ya wasanii kutokea Tanzania na wasemaji pia ambao kuna kauli nyingi of course Tanzania ambazo sio nzuri sana kuzitumia, machao wanatumia. Wanasema kwamba wasanii ambao tunaona ni wakubwa sana Tanzania ni wakubwa sana kwa Tanzania tu, lakini ukienda nje ya mipaka especially nchi za ughaibuni kama hizo huwa hawasikiki na hawafahamiki kabisa. DMK amewapeleka mastaa wote Tanzania. Tuambie kwako imekaa vipi? Tunafahamu unaishi Marekani, lakini pia ni sehemu ya watu ambao unafahamu radios, clubs na vitu kama hivyo. Imekaa vipi hii na uhalisia gani pia?
Kwa miaka ya nyuma ningeweza kusema ya ilikuwa ina uhalisia, lakini kwa hii miaka ya sasa hivi haina uhalisia kwa sababu ukiingia Marekani sasa hivi kwa mfano, kwa sababu nitaongelea Marekani kwa sababu ndio nakotoka, hata Nigeria kwa mfano, nimeshafika Nigeria, nimeshakaa Nigeria. It's very normal kukutana na miziki ya Kitanzania inapigwa redioni, inapigwa clubs, inapigwa wapi, ipo. Kwa mfano nakupa mfano mmoja tu. Mtu anaposema kwamba ameingia kwenye club Marekani afu hajasikia muziki wa Kitanzania, jiulize, je, Marekani hakuna ma DJ hata wa Kitanzania tu? Tuachie mbali ma DJ wengine ambao sio wa Tanzania, hakuna ma DJ wa Kitanzania? Wapo, wapo wengi tu. Kwa hiyo nataka kuniambia ma DJ wenyewe wa Kitanzania hawapigi muziki wa wasanii wa Tanzania? Sio kweli. Kwa hiyo kuna ma DJ wa Kitanzania ambao wana play Tanzanian songs kwenye clubs, wapo wengi tu. Na kuna ma DJ wa Kitanzania ambao wana play Tanzanian song kwenye radio station, the mainstream radio station. Yeah, na nimeshazisikia mara nyingi na I have evidence about that. Na kwa hiyo ukisikia mtu anasema kwamba hajasikia muziki wa Tanzania, inawezekana kweli hajasikia, siwezi kusema uongo kwa sababu ile inategemea labda alikuwa wapi, mji gani, maeneo gani. Yes.
Okay, hebu tuende kwenye upande wa tuzo za muziki. Najua at least ni miongoni mwa watu ambao umetokea sehemu ambapo tuzo zinatokea, so unauelewa kidogo kuhusiana na hilo. Kumekuwa kuna mkanganyiko wa namna ya kupiga kura. Nimeona watu wanasema I vote for DiamondPlatnumz, I vote for DiamondPlatnumz. Hivi vile huwa ina nguvu na ina impact yoyote kwenye hilo?
Well, first of all, watu wa kawaida hawapigi kura BET. BET wana ile academy members ambayo ina, I think it's like 500 people ambao ndio wanao vote.
Na hii ya I vote for so and so, I vote for Diamond, I vote for whatever. Hii inachokifanya basically ni kubring ile awareness tu kwamba inasaidia kubring awareness kwa watu ili watu waweze kuona au wale ile academy members waweze kuona kwamba there is something going on somewhere. Kwa mfano nasema I vote for Diamond, I vote for Diamond, zinapokuwa nyingi zile zina bring awareness kwa wale BET wenyewe kuweza kujua kwamba okay, kuna mtu huyu. Sijui umenielewa, kwa sababu zile ni kama hashtags. Sasa hashtags zinapokuwa nyingi, of course zinaonekana automatically, zinaonekana. Ni hicho tu, lakini sio kwamba wana vote. Yeah, huwezi uka vote. Yes.
Ya Mlazima, nadhani moja kati ya masuala ambao watu wengi tulikuwa nayo, of course niko na mmoja kati ya watu pia ambao wana utambuzi juu ya hilo, ametuelekeza. Mimi nilikuwa naamini, nilikuwa nimeshasikia kwamba ipo kwa watu wachache, lakini ulivyoniambia hivyo umenipa pia awareness nyingi. Naomba niseme asante sana kutupa ya time.
Asante sana.
Una lipi la kuambia HAS-BILLION maybe?
Nitakuambia mimi ni hii show yetu ya Ijumaa ya Davido, watu wa tune in, wa stream waweze kuona. Yeah, na pia vile vile kama nilivyosema tuna duka letu jipya liko hapo Kinondoni, naitwa OG from USA, linauza pochi pamoja na viatu kutoka USA. Karibuni sana.
Asante sana bro.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.